Mi naitweko Harrison Mulenje Siundu ama aka Papa Muta. Unajua nasemeko utamu wa karanga, si hata unaona na kureko njugu karanga. Unasemeko utamu wa njugu karanga ni kula moja moja. Sasa mimi nimekaa hapa kwa kiketi nikiwaza na kuwazua. Kwa nini? Hata waleo hata saa hizi bado mipate majibu. Kwa nini Yesu wa Tongaren ametufanyia hivyo? Kwa nini Yesu wa Tongaren? Mimi Siundu sineko raha. Sineko raha. Kwa sababu nikuweko nimempangia. Si alikuwa ashikwe Friday. Friday ndo angesulubishwa. Alafu akaeko siku 3. Monday kama nafufuka Yesu. Sasa mimi nilikuwa nimempangieko. Mimi ningeenda eko nikae pale tu kwa kaburi yake. Hapo kwa kaburi yake tu mimi nikae. Alafu nikisikia utetemeko ya ardhi. Unajua Yesu kama nafufuka. Ile nguvu ya mbinguni. Nguvu ya Mungu natetemeka. Nikianza kusikia hizo signs ya mtetemeko wa ardhi, nijue sasa Yesu ndio anafufuka. Mimi ningekuwa tu nafuata yeye nyuma. Nafuata kwa nyuma. Ikifika ni wakati anakuja, unajua Yesu sasa kama ni yule Yesu wa Nazareti, Mnazareti. Wakati alikuweko anaaka watu wako wajua anaenda kwa Baba. Sasa mimi nilikuwa nimepangia Yesu wa Tongaren. Sasa wakati anafikieko ni kuendeko kwa Baba. Mimi nikatarieko kwa nguo yake. Kama yeye anapaa, mimi napaa na yeye. Mimi ingekuwa siku yako ya ingekuwa siku ya mwisho. Mante kama ndio angerudi kwa Baba. Sijui kama angekuwa na muda ya kwenda kuona wafuasi wake. Kwa sababu nilikuwa nimepanga kiweko na muda, ningekaa hapo na wafuasi wake. Wakati naenda kuaga, mimi ningekuwa huko Tongaren, nimegoja yeye. Wakati naenda kuwaka, mimi unajua kama vile makanga nafanya, mimi nikatarie Yesu wa Tongaren. Akijaribu kurusarusa mguu namna mimi nikatarie. Tungeenda naye kwa Baba. That would have been the end yangu na mambo ya Papa hapa Kenya huyu na sida kita maandamano. Mimi singekula tear gas tena. Ningekuwa kwa Baba ya mbinguni. Tukienda na nani? Na Yesu, hii mwana yake ya Tongaren. Sasa Yesu wa Tongaren, kwa nini ukaamua kuingia mitini? Kwa nini ukaturuka? Watu walijitolea wakatengeneza msalaba. Kuna wale walijitolea watakusulubisha. Ama ulikosa Judas? I'm very disappointed. Sijafurahieko. Nilioneko hata Nyaga Boss. Huyu rafiki yangu huyu wa redio, si nimetumeko salamu mingi huko kwa redio yake. Si alikuweko amejitoleeko akuwe Judas Mwisakarioti. Ama ni nini iliharibika? Ukakosa, ulikosa Judas Mwisakarioti. Otherwise hata hatujachelewa bado. Si tunaweza organize Yesu wa Tongaren. Hata kama utuku siku ya Friday tuseme watu hatukuweza. So unaweza tokelezea hata kama ni kesho tukusike. Alafu tu extend hata kama utafufuka kwa Wednesday haina shida. Na Wakenya walikuwa wamekojeko sana. Unajua kama ni Israel tulikuwa tumekojeko. Unaona Yesu wa Nazareti vile anafanya kwa Israeli yeko wakuwa wabarikiwa. Sasa Kenya tungekuwa tuna rate hapa na hapa na Israeli. Juu hata sisi tumetoa Yesu. Sasa wewe Yesu wa Tongaren umetuangusha. Umetuangusha sana. Sasa mimi siamini wewe ni Yesu. Sitakuaminiko tena. Hata kama ulisema uondolewe kikombe na Papa. Hiyo ndio ilikuwa usaidieko tuokoke Kenya. Uchumi iboreke. Madhambi iishe Kenya. Sasa we Yesu wa Tongaren, mimi sijafurahieko na wewe. Wewe sijafurahieko na wewe hata kidogo. Sasa mimi by Monday mimi nilikuwa najua niko kwa Papa tukiwa na wewe. Hata kama ningejifanya kama yule mwizi Yule ulisema amini usiku wa leo tutakuwa paradiso. Si ningekuwa paradiso? Tungeenda na wewe paradiso, ungeniacha Yesu Wa Tongaren'. Yesu Wa Tongaren'. Naongea na wewe. Si tungekuwa na wewe paradiso? Sasa mbona unakasia utaki kusulubishwa? Mbona utaki kusulubishwa Yesu Wa Tongaren'? Ndio naona njugu yangu iko karibu kuisha Yesu Wa Tongaren'. Mimi ni niko na mawazo sana Yesu Wa Tongaren'. Wewe umefanya nisiende paradiso. Niende nikafurahi, niondokee baba wa hapa. Niende nikafurahi na Baba wa mbinguni. Sasa Baba wa hapa sasa ujue sasa tena tumerudia tena kazi. Wewe Yesu Wa Tongaren', umetukosea sana. Especially mimi. Sineko raha. Sineko. Sineko raha. Sineko.
Kiuk TV, Kiuk TV. Hapa ni Sugunyo, Sugunyo. Kiuk TV, subscribe, subscribe. Kiuk TV.
Ngumi ya Kisugunyo.